Vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi.
Samahani kaka.
Hapo hapo mume wangu. Unataka kwenda wapi?
Ah, mke wangu. Nimeona humu ndani hamna kila kitu. Kwa hiyo nimeona angalau niende kwa rafiki yangu. Akanikopesha hata 1000 ili nipate hela ya kununulia Pemba. Si unajua tena mtoto hawezi kuishi bila Pemba.
Bila samahani, unataka nikusaidie nini?
Naitwa Senya, ni mwenyeji wa mjini. Na kwa hapa kijijini kuna dada fulani hivi namtafuta, sijui utakuwa unamjua.
Dili.
Ni dada gani huyo na anafananaje?
Njoo mwanangu. Unamwona huyu kijana?
Ndiyo mama.
Naomba ukamchukue uje naye hapa.
Sawa.
Ndio maana mume wangu nakupenda.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
Eh?
Lakini mume wangu,
Umeanza.
ili shati limeishiwa harufu yako.
Kwa hiyo
Naomba basi ili shati lako uliovaa limeshapata harufu kidogo.
jamani, nao ni mtoto wa kiume au wa kike? Haya bana. Haya hii hapo. Hiyo harufu vipi mke wangu?
Hii ndio nzuri.
Kama hadi anataka tu, yu bado yuko tumboni ila anataka harufu yangu.
Ndiyo ni ya kwako. Ndio upendo mume wangu.
Basi sawa. Fungie kabisa ili. Basi poa.
Naye.
Haya, ngoja mimi nikuache.
Aya mume wangu.
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita
Kwa jina aliniambia anaitwa Hadija, ni mdada fulani hivi mweupe, ana weupe wa kuteleza.
Hadija. Hadija mimi simfahamu. Lakini kuna mtu anaitwa Bi Hadija, ni mama fulani hivi, umri umeenda. Sijajua kama ndo huyo.
Bi Hadija? Hapana, atakuwa sio yeye.
Labda sasa ujaribu kuulizia kijiji kingine, unaweza ukampata.
Basi sawa kaka, shukrani.
Sawa. Sawa, safari njema.
vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani imetoweka, watu hawajiamini, wanaogopa, hofu imetanda, mauaji, wivu, husda, mabaya mengi. Oh. Mala wachawi hawataki mganga asaidie. Para para we, para para we, Bi Hadija, Bibi Hadija we, Bibi Hadija we, para para we, we para para we, Para para we, para para we, we.
Habari?
Ah, salama sema nao. Sikia sema nao. Nadhani leo umeniletea yangu. Najua nimeimisi sana.
Najua umeimisi hela yako. Lakini nilikuwa naomba unipatie pemba za 200. Alafu nijumlishie kwenye ile ili ifike tu 8,200. Kesho asubuhi mimi nakuletea hela yako wala hata hamna shida.
Ndugu yangu sema nao.
Sawa.
Unajua nakudai hela yangu nyingi.
We kaka.
Naam.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Unaelekea wapi?
Nimekuja kwenye hiki kijiji, kuna dada fulani hivi namtafuta.
Yupi?
Kuna dada anaitwa Hadija, ni mweupe na ana weupe wa kutiliza. Sijui utakuwa unamjua.
Tena yani from nowhere unakuja unaniambia nipe Pemba niongezee nyingine, si eti hii duka la babako na mjomba wako unakuja unajichukulia tu.
Hamna.
Sasa sikia, sema nao ndugu yangu. Najua nakudai hela yangu. Sasa sikia, leo naomba uniletee hela yangu. Ikizidi leo nakuja kwa mke wako naomba hela yangu. Wewe sema nao.
Naam.
Nadhani umetumwa hapa. Ukiwa na hela unanunua pengine, ukiwa huna hela unakuja kunikopa mimi. Sasa sikia. Nyie ndo wachawi hapa kuja kunioga kila siku. Nakwambia toka katika duka langu.
Matusi sasa hayo.
Sio matusi.
Kwa hiyo Pemba.
Toka. Chefu. Yaani nyie ndio mnafanya nifilisike si eti? Toka. Chefu. Aku, nyie ndio mnataka mnifilisi si eti?
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani imetoweka.
Ah, kumbe ndo wewe. Ameniagiza nije nikupokee.
Oho, kweli?
Bi Hadija we, huwezi nguvu ya kikofia ye. Vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi, mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi.
Ah, dada yake.
Be.
Mambo?
Poa, vipi?
Ah, poa. Da, bora nimekutana na wewe. Si unajua wifi yako ana mimba.
Najua hilo.
Kwa hiyo nahitaji unisaidie kitu kimoja. Uende kwa Jiji Boy, saidie kukopa Pemba.
Oh, hilo tu.
Ndio.
Wala hata usijali. Wewe nisubiri hapa hapa. Mimi naenda kukuchukulia.
Kwa mimi nikusubiri hapa hapa.
Hapa hapa.
Basi haina shida.
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani.
Wewe kijana, unaelekea wapi?
Ni mgeni wa huyu dada.
Bora ungerudi mjini ukaendelea na shughuli zako. Huko unakoelekea ni hatari.
Ni hatari? Kivipi yani?
Ah! Hebu achana naye, watu wengine wamekunywa pombe wamelewa asubuhi asubuhi. Hebu tuondoke.
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga na wachawi. Amani imetoweka.
Hawajiamini, wanaogopa, hofu imetanda, mauaji, wivu, husda, mabaya mengi. Oh.
Mjomba.
No.
Naona swala la mdogo wangu umelikalia kimya sana. Sasa basi lazima nifuate mdogo wangu kwa Bi Hadija.
Mjomba, acha kabisa. Huyo mama anajulikana sana hapa kijijini.
Mjomba, siwezi nikakusikiliza kwa sasa hivi. Lazima nifuate mdogo wangu.
Hii vita, vita, vita ya mganga na wachawi, vita ya mganga ya wachawi, vita ya mganga na wachawi.